Karibu katika Swahili Stories ukiwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Leo tunamwongelea Walter Elias Disney, baba wa filamu za animation na mwanzilishi wa kampuni maarufu duniani The Walt Disney. Walter Elias Disney alizaliwa Chicago mnamo mwaka 1901. Disney alianza mapema sana kuvutiwa na masuala ya uchoraji na kuingia kwenye madarasa ya sanaa ya uchoraji wakati wa utoto wake. Alipotimiza miaka 18 alifanikiwa kupata kazi sehemu aliyofanya kazi kama commercial illustrator. Mnamo mwaka 1920 alihamia California na kufungua studio yake ya Disney Brothers Studio kwa kushirikiana na kaka yake aliyeitwa Roy. Mwaka 1928 alitengeneza karakta wake wa kwanza aliyempa jina la Mickey Mouse na ndiye aliyempa mafanikio ya mwanzoni. Kadri studio ilivyoendelea kukua, teknolojia pia iliendelea kuimarika. Alianza kuboresha kazi zake kwa kuongeza sauti na rangi kwenye katuni alizokuwa akitengeneza. Walt Disney anashikilia rekodi ya kushinda tuzo 22 za Oscar kutoka katika nomination 59, Golden Globe 2, Emmy Awards na nyingine nyingi. Teknolojia ya animation ilipozidi kukua, alitambulisha kazi zake za mwanzoni zenye ubora zaidi kama Snow White and the Seven Dwarfs, Pinocchio, Fantasia, Lion King, Bambi na nyingine nyingi. Filamu nyingi za animation ziliendelea kutoka baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Filamu kama Cinderella ya mwaka 1950 na Mary Poppins ya mwaka 1964 zilizompatia tuzo ya Academy Awards. Disney alikuwa mtu wa aibu na mwenye kupenda utulivu. Pamoja na hayo, alikuwa ni mvutaji mkubwa wa sigara na inasemekana ndicho kilichosababisha umauti wake baada ya kugundulika na kansa ya mapafu. Walt Disney alikufa mwaka 1966. Hadi leo amebaki kama alama katika historia ya animation